Rafael kamaliza pasi huku kwa Nicholas Wakiro Dada, amewekwa chini, foul. Yuko chini pia Mudathir Yahya Abbas ili kushusha joto la mchezo. Mudathir Yahya ka cross ndani huko anacheza Aggrey Morris, wanakataa tena Baraka Mtuwi. Mpiana Monzinzi! Ni yeye! Mpiana Monzinzi Platini, jezi nambari 19 kwa Azam Football Club, akianza kwenye kikosi cha kwanza na hajamwangusha George Kalwanda Mina. Mpiana Monzinzi Platini akiandika bao la kuongoza kwa Azam FC. Ni kama analia hivi, lakini hayawezi kuwa machozi ya huzuni, bali ni machozi ya furaha tu kwa Mpiana Monzinzi Platini. Mpira wa adhabu wa Mudathir Yahya Abbas ukachezwa ukazagazagaa ukamkuta Mpiana. Nice control. Angefanya nini mlinda mlango Ibrahim Isaka Ibrahim? Shuti la maana mno, shuti la kiushambuliaji linalingana na mwili alionao, lakini palipowekwa ni pabaya sana. Azam Football Club wakiongoza bao 1-0 dhidi ya Gwambina FC. Anarusha Amos Charles Kadikilo, Rajab Hassan Athman anacheza kama dhambi, ni free kick faida kwa Gwambina FC. Cheza mpira mmoja ndani huko, anaupaka mafuta Chigonya, anachezwa na kuondoshwa. Mwamuzi anasema umejaa kambani, ni bao la kusawazisha kwa Gwambina Football Club. Bao la kusawazisha kwa Gwambina Football Club. Mwamuzi anasema umevuka goal line. Hakuna sababu ya Gwambina kutopata bao la kusawazisha. Beda Malis anamaliza ukame wa michezo mitatu pasi na goli lolote la kufunga kwa Gwambina Football Club. Aliuondosha Bruce Ambrose Kangwa, lakini ulikuwa tayari umekwisha vuka goal line. Ulishavuka goal line. Hivyo ni bao kwa Gwambina Football Club na ni 1-1 licha ya kuondosha kwa Bruce Ambrose Kangwa. Sure boy. Bryson Raphael anaikiwa tena Salum Abakar Salum. Anaivusha ile pasi, imefika kwa Idi Selemani Ali. Idi Naldo katika eneo la hatari. Idi Selemani! Call him Naldo! Idi Selemani Ali Naldo anaandika bao la pili na kuomba msamaha, lakini bado haisaidii chochote. Pole inafariji ila haiponyi. Bao la pili kwa Azam Football Club. Angalia pasi yenye PhD kutoka kwa Salum Abakar Salum Sure Boy. Angalia umaliziaji wenye degree za kutosha kutoka kwa Idi Selemani Ali Naldo. Alimchekecha akachekecheka Revocatus Richard Mgunga, na mlinda mlango akasimama mithili ambaye anasubiri picha kupigwa. Ibrahim Isaka Ibrahim naye pia akawa mpenzi mtazamaji, akiangalia mpira ule ukizama kambani, amenyanyuka na anakuna pua. Piga pasi ya kulazimisha ndani huku kwa Idi Selemani tena. Idi Selemani weka cross ndani, Mpiana Monzinzi. It's him again. Anatumia siku moja kuandika kitabu cha maisha yake katika uwanja wa Azam Complex. Mpiana Monzinzi Platini anaibusu nembo ya Azam FC akimpongeza Salum Abakar Sure Boy, akiambiwa na Aggrey Morris kwamba wewe ni mtu, wewe ni mtu ya kazi. Alianza kwa haraka Mudathir Yahya Abbas, ukafika kwa Idi Selemani Ali.
The man himself. What a header! Mlinda mlango aliucheza ukamtoka na ukajaa kambani. Cross ya viwango ya Idi Selemani Ali Naldo. Umaliziaji wa viwango kwa Mpiana Monzinzi Platini. Bao la pili wakiandika Azam Football Club. What a cross and what a finish. 2-1 Azam, 3-1 Azam Football Club wakiongoza. Salum Abakar, Salum Shua Boy anaendeleza kasi ile. Salum Abakar kwa Mpiana Monzinzi, penyeza pasi nzuri sana ile. Ayub Ruben Lianga sasa kwa mpira moja ndani huko. Oh, Idi Selemani Naldo. Idi Selemani Ali Naldo. Light but sure. Mwepesi ila uhakika mwingi. Anaduaa mlinda mlango Ibrahim Isaka. Uzembe aliyofanya unamgharimu. Mashabiki wa Azam Football Club, vibe limeiva. Yanamwagwa maji kule, lakini sidhani kama wanahisi. Angalia play hiyo. Idi Selemani alipenyeza pasi nzuri sana ile kwa Sure Boy. Mpiana Monzinzi akaona ni bora upeleke pembeni kwa Ayub Ruben Lianga. Ikapigwa cross, akazembea mlinda mlango, ukamkuta Idi Selemani mithili ya fisi hivi aliyekuwa akivizia mkono binadamu udondoke, na kweli ukadondoka. Akaukuta mithili ya dodo chini ya nguzo ya umeme. Afanye nini tena? Hakuna mchezaji yoyote aliyehusika kwenye mabao mengi ya Azam Football Club kumzidi Idi Selemani Nado, ukimwacha Prince Mpumelelo Dube, second top scorer wa Azam Football Club, Idi Naldo.